Ni nani haogopi giza? Ni jambo la kuogofya. 70% ya watu wanaoishi barani Afrika, wakati jua linapotua na usiku unaingia, wanajikuta gizani. Lakini hali hii inakaribia kubadilika. Watu kote barani Afrika wameanza kutumia mbinu za umeme kutoka mtambo wa solar. Nipo hapa Arusha, Tanzania, kukutana na kundi la wajasiriamali walio mstari wa mbele katika mapinduzi haya.
Mambo vipi kaka? How are you?
Safi sana.
Yes, how are you doing? Yes, how are you? Why is
Kwa nini nishati ya jua ni muhimu sana?
important?
Ni muhimu sana kwa sababu ni ya kuaminika sana, na sasa bei ya mitambo ya solar imepungua.
Yes.
Umaarufu wake umeongezeka pia.
Unauza mitambo hii, unaunganisha na kufanyia ukarabati mfumo mzima.
System. And I hear your friends.
Nyinyi ni marafiki, hivyo mnajuana kiundani.
Ndio.
So you know everything about each other.
Hii ni moja ya miradi yetu ya hivi karibuni. Haijakamilika, lakini unaweza kunisaidia kuikamilisha.
Chukua hii moja.
Okay.
Yes, and then there's some holes.
Na kisha kuna mashimo chini huko. Wewe ni mwanafunzi mzuri.
Nimekuwa nikipachika paneli.
Wapi?
Katika ndoto zangu.
One thing that is amazing me.
Kitu kimoja kinachonishangaza ni kuwa wajasiriamali wengi ambao nimekutana nao hawafanyi kazi kwa ujumla. Mnawezaje kufanya kazi pamoja kama marafiki?
Watu huwa wanafikiri kuwa watu wanne katika biashara wanaweza kuleta ugomvi, lakini kukiwa na maelewano ni kamilifu.
Unajua nini, Karis? Walisema kuwa unataka kwenda haraka, nenda peke yako. Lakini ikiwa unataka kwenda mbali, nenda pamoja.
Let's go together.
Hebu twende pamoja, Karis.
Lakini daima hata kama unakwenda pamoja, kuna kiongozi.
Nani atakuwa kiongozi? Unahitaji kuwaza juu ya hili jambo.
Ninajifunza. Ninaonyesha siku zijazo, siku za paneli za jua, siku za jua.
Yes.
Ndiyo Karis, unakaribishwa sana. Tuliweka mfumo huu miaka 5 iliyopita.
Miaka 5 iliyopita?
Miaka 5 iliyopita.
Na unafanya nini hapa leo?
Ili kusafisha paneli, angalia betri na sehemu nyingine.
Hizi ni huduma za baada ya kuuza.
Ili kusafisha paneli unapaswa kuelekea huko.
Eh?
Ndiyo, unayo.
Wewe panda. Mimi nitakuhadithia nikiwa hapa chini.
Hakuna, utapanda pia ili ujijulie.
Watu wangapi wamekufa kwenye kazi hii?
Hakuna.
Kwa hivyo nitakuwa wa kwanza?
Ndiyo, ninamaanisha hapana.
Mama, kumbuka hii ni siku yangu ya mwisho. Ikiwa kitu chochote kinatokea kwangu.
Usijali, ni rahisi sana.
Ni Roman aliyetengeneza hii.
Nataka kukuonyesha tu, angalia hatua zako. Bomba. Kumbuka bomba kwanza. Ndiyo.
Yes.
Fikiria maua hayo.
Yes.
Sawa.
Okay. We are maintained. Yeah.
Niko hapa.
Wewe uko sawa?
Ndio.
Hautetemeki kwa uoga?
Hapana, mimi niko sawa. Ninahisi ni kama nakwea mlima Kilimanjaro na inanipa raha sana.
So, you have to
Kwa hivyo unapaswa kwenda huko?
Hapana, hapana, wewe nenda.
Nishikie hii, kisha nitakwenda juu mwenyewe. Ni rahisi sana.
Very easy.
Kwa nini kusafisha paneli ni muhimu sana kwenye biashara yako?
Wateja ni kama familia yetu. Mara baada ya kuwatunza watakujali, kwa sababu tunapata miradi mingi kwa njia ya mazungumzo.
From word of mouth.
Kwa hivyo ukitunza wateja wako watakuangalia.
Yes. You see?
Unaona, ni rahisi, rahisi tena sana.
Inaweza kuwa rahisi, lakini kiasi cha ujasiri unahitaji kwenda huko, na si rahisi.
Yes.
Kwa hivyo, kwa nini tuko hapa?
Hiki ni chumba cha umeme na ninataka kukuonyesha kilicho ndani hapa.
Sawa.
Ingieni, kuja, ingia.
Betri hizi ni za matumizi gani?
Kuhifadhi umeme wakati wa mchana. Paneli za umeme wa jua huelekeza umeme katika betri wakati wa mchana, na inapofika usiku bado tuna umeme.
Ni muhimu sana kuwaweka wateja wetu salama.
Yes.
Yeah, it's true.
Ni kweli, kwa sababu ikiwa unaua mteja wako, unaua biashara yako.
Jambo moja zaidi kabla ya kuondoka, unafikiri nina nini kinachohitajika kuwa bosi wangu?
Unahitaji kuwa na ujasiri zaidi.
Njoo, kwa sababu mimi sikukufuata kwenye ngazi ya pili.
Ndiyo, haswa unahitaji kujitahidi hata zaidi.
Naam, nitafanya hivyo.